Wadudu waharibifu wa zao la kahawa wanaoitwa bungua mweusi wa kahawa, jina maarufu coffee twig black borer. Wadudu hawa wanashambulia mazao hasa ya aina mbili, kahawa na chai. Wanatoboa matawi, wanaingia ndani kwa lengo la kuzalia mayai yao, kutagia mayai yao. Kwa sababu kwenye kahawa na kwenye chai kuna chakula kinaitwa kafeini. Ile kafeini ndio inasababisha mayai yao yaweze kupata chakula na kuanguliwa. Ndilo lengo mahususi la wadudu kushambulia kahawa. Kwa hiyo wanatoboa kwa chini, wakitoboa kwa chini wanatoboa. Ukiona hili tawi lililoathirika, ametoboa kwa chini akaingia ndani, amezalia mayai, anatoka. Ukiangalia vizuri utaona kuna mayai humu kwenye shina. Unaona? Unaona kuna mayai yanakuwa ndani humu. Sasa haya mayai akishataga mayai yanatoka. Akitoka mayai yanakula kafeini, chakula maji pamoja na kafeini, yanakomaa, yanajiangua yenyewe, yanatoka kwenda kushambulia mimea mingine na kutaga mayai mengine. Kwa hiyo hao wadudu wanashambulia kwa lengo la kula ile chakula kinachoitwa kafeini kwenye mmea wa kahawa na chai, na hicho chakula hicho kinalisha mayai, nayo yanaendelea kushambulia mimea mingine kama kawaida. Kwa hiyo wadudu wana kasi kubwa kwa majira kama sasa hivi ambapo hali ya hewa inawaruhusu, hakuna unyevu mwingi, akitoka anafungua mbao anaruka. Ukimwangalia mdudu mwenyewe ana kagamba kagumu kwa juu. Lile gamba lile la mdudu mwenyewe aliyekomaa linakuwa gumu kana kwamba huwezi kupuliza dawa, ikipiga kwenye gamba lake haiwezi kumdhuru. Tunashauri kusafisha mashamba kwa ajili ya kuua mazalia, kukata matawi yaliyoathirika ili kwamba tuweze kuteketeza wadudu walioko ndani. Ukishakata matawi ukate kwa mbele ya palipo kauka, huku kuliko kauka atakuwa huku. Kwa hiyo huku ndani ndio wadudu na mayai yanapokuwa. Kwa ukikata matawi yaliyoathirika haya, ukiyakata matawi yaliyoathirika ukayakusanya, ukayachoma moto, mayai yakapasuka, unakuwa umeteketeza mazalia. Wadudu, mdudu mkubwa ambaye ameshakomaa, mdudu mkubwa ameshakomaa hawezi kaa zaidi ya siku 21, atakuwa amezeka na kufa. Lakini haya mayai ukiteketeza maelfu ya mayai haya, unakuwa umepunguza uzao wa hao wadudu na population yake. Kwa hiyo kusafisha mashamba kwa kuondoa hao wadudu ndiyo njia pekee inaweza katufanya teketeza hao wadudu, teketeze uzao wa hao wadudu ili population yake iweze kupungua. Kwa hiyo mkulima anatakiwa kuwa na mfuko, anakata hivyo kwenye mfuko ili kuvibeba. Ukivitupa chini, wadudu wanakomaa, wanajiangua wenyewe, wanaendelea. Kwa hiyo ni kukata haya matawi ambayo yanaonekana yana wadudu na kuyakusanya na kuyachoma moto. Kwa hiyo utakusanya kwenye mmea huu na utaendelea kagua mashamba yako, utatafuta mahali pengine wadudu walipo, unakata, unakusanya. Kwa tukukusanya hivi, Tukisafisha mashamba yetu wote kwa kukata matawi ambayo wadudu wamo, tutakuwa tumefanikisha zoezi zima la kudhibiti hao wadudu. Sasa utatambuaje kwamba utambuzi wa kujua kwamba mdudu yuko wapi? Kila mtu, kila mkulima ameshajua dalili za utambuzi. Mdudu alipo anakuita anakuambia niko hapa. Unaona tawi lililonyauka, unajua moja kwa moja kuna mdudu. Na ukiangalia utaona na tundu mdudu alikoingilia. Kwa hiyo tukisafisha hivi, tukisafisha tukamaliza kusafisha kabisa wadudu wote hawa, tunakuwa tumeua uzao wa mdudu, tunaua uzao wa wadudu kwa wingi. Tukiua uzao wa wadudu kwa wingi, kwa hiyo wanaanza kupungua. Wakipungua tutakuwa tumefanikiwa. Sina shaka kwamba hakuna mkulima ambaye hajatambua kwamba hao wadudu wako kwenye eneo hili, kwa sababu shina linakuita linakuambia wako hapa, wako hapa, wako hapa. Kama huna mkasi huu, unaweza kutumia kisu. Kisu changu hiki hapa kinafanya kazi vizuri tu, kinafanya kazi vizuri tu, kinakata nakatia mahala ambapo bado ni pabichi, ili kwamba nahisi mayai ya mdudu utayakuta eneo hili yanazidi kufyonza huku. Kwa hiyo nakatia mbele kidogo ili uweze kuyapata haya mayai kwenda kuyateketeza. Ni kazi rahisi. Kwa mfano kama sasa hizi unaona nimeshasafisha eneo kubwa kwa muda mfupi mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kazi rahisi. Hawa wadudu hawawezi kusababisha tunapata hasara kwenye kahawa, kwa sababu rahisi kuwatambua, unaona alipo, rahisi kuwadhibiti kwa kukata haya matawi na kuyachoma moto, na kama yuko juu unamdungua, unatumia ruhabi unakata, unamtoa, au unatumia ngazi unamtoa. Kumwacha hao wadudu hawa waharibu kahawa, tutakuwa tumepata hasara sana. Mimi ndugu zangu wakulima, unajua kwamba hii kahawa tunaitegemeaje? Sisi kila tunategemea kahawa tu, na kahawa imetoa mbali katufikisha hapa tulipo, sawa sawa. Kwa hiyo lazima kwa gharama yote tuteketeze huyu mdudu ili kahawa yetu ibaki. Kazi ya kudhibiti mdudu huyu na kuvuna kahawa ni ipi kazi kubwa? Kama tunaweza tunavuna kahawa yote tunaimaliza, tunashindwa kuwachuma wadudu tukawaua mara moja. Sisi tunategemea kahawa karibu kwa 100% katika mahitaji yetu. Kwa hiyo sasa cha msingi teketeze wadudu hawa tuweze kunusuru kahawa yetu. Wakulima, niwaambie kitu kimoja. Sisi hapa tulipokaa hapa tuna uongozi kamili. Tuna mtendaji wa kijiji, tuna afisa kilimo wa kata hii, wako wapi na vijiji hivi? Njoo hapa. Tunao hawa. Mtendaji wa kijiji, miongoni mwa kazi zako nafikiri ni kusimamia maendeleo ya watu ambao sisi maendeleo tunatokana na kahawa. Lakini hii kahawa kama mnavyojua, tangu ilipoingia wakati wa utawala wa Mjerumani, na hili zao lilikuja likiwa na sheria za kulinda, ya kuweza kulinda zao la kahawa. Kwa mfano, kwa upande wa kudhibiti visumbufu vya mimea na kahawa kuna sheria ya mwaka 2009. Mkulima yoyote mwenye zao hili anatakiwa kudhibiti visumbufu kadri inavyotakiwa. Asipofanya hivyo anakuwa amevunja sheria. Kwa mfano, mkulima mmoja analea visumbufu vinazaliana, vinashambulia wakulima wengine ambao wanajitahidi kudhibiti, lakini kama jirani yake hajadhibiti anakuwa amefanya kazi bure. Hivyo sasa sheria ya kahawa, aidha unatozwa faini au unafungwa miezi 6. Kwa hiyo sasa mtendaji wa kijiji cha hapa yuko hapa kwa ajili ya kusimamia sheria, taratibu na kanuni. Mtendaji wa kijiji, mkulima yoyote ambaye atakiuka akaletwa kwako, hiyo sheria inaweza ikatumika au akafungwa akatozwa faini. Sasa tujitahidi sasa tusifike huko. Tusifike huko sababu tunapenda zao letu la kahawa, ndio linalo tuletea uchumi na tunalitegemea kwa asilimia kubwa, 100% zao la kahawa.
Kudhibiti visumbufu. Lakini akisafisha shamba lake mtu mmoja, mwingine bila kusafisha, anakuwa amefanya kazi bure, kwa sababu wadudu watoka kwa mwingine watakuja kwenye shamba lako. Kwa hiyo wote kwa pamoja, tukipanga wote kwa pamoja, tukasafisha mashamba yetu yote, mbuti wanaishi.